Ulishawahi kunusurika kuingia kwenye msala fulani, na hii ni kutokana tuna kuwa na mfanano na mtu ambaye maybe anahusika na kitu hicho moja kwa moja, hasa upande wa sura ama urefu, jina na kadhalika. Hiki ndicho ambacho kilimkuta rapper T.I. weekend iliyopita siku ya Jumapili baada ya kukamatwa kwenye airport ya huko ATL, na hii ni kutokana na jina lake, ni jina lake halisi la Clifford Harris, kufanana na mhalifu ambaye ni wanted katika eneo la Baltimore, Maryland huko nchini Marekani, ambaye tayari alikuwa amekwisha kutolewa warrant ya kukamatwa. So rapper T.I. kutokana na mfanano wa jina hili na mhalifu husika alikamatwa kwenye hiyo airport akidhaniwa kuwa yeye ndiyo mhalifu ambaye anatafutwa. Clifford Harris ambaye alikuwa akitafutwa sasa, ni huyu wanted, alikuwa akisakwa kutokana na kujihusisha na matukio mbalimbali ambayo ni ya kihalifu ikiwemo kuwapiga wanawake, kuhusika kwenye matukio ya kihalifu kwa kutumia silaha moto ambayo haijasajiliwa, na sio hivyo tu, matukio mengine ambayo ni ajabu. Sasa T.I. baada ya kukamatwa tu airport akapelekwa behind bars kwenye jela itwayo Clayton County, licha kuwa alinusurika kukaa kwa muda mrefu baada ya mmoja mwanasheria yake kupigiwa simu na kisha kutolewa maelezo kwamba mtu ambaye amekamatwa si yeye, na baada ya uthibitisho wa maafisa wa usalama kugundua kuwa ni kweli, na hapo ndipo akaachiwa na tayari alikuwa amekwisha kukaa behind bars kwa takriban masaa mawili. Hili ni tukio ambalo rapper T.I. mwenyewe lilimshangaza ukizingatia ni muda mrefu sana hajahusishwa na matukio korofi ambayo miaka zamani yalikuwa yakimwandama na kwa sasa amekuwa legit kwa muda mrefu sana, lakini hili ni tukio ambalo lilimkuta kwa bahati mbaya tu. Hiyo hapa ni SnS Management.